Jana nilikufahamisha kuhusiana na sheria mpya ambayo imekuja na ARSENE WENGER, lakini mwanamichezo, sidhani kama ulinielewa uzuri, na nikaona leo nikuletee full package kuhusiana na sheria hii ya ARSENE WENGER, na nitakuonyesha picha ambayo ikiwa inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ARSENE WENGER amemaanisha kitu gani, kwa sababu jana nilikuletea tu statement ambayo kwa sasa hivi inadiskasiwa na Federation, yani shirikisho la soka nchini Uingereza. Mimi naitwa Eid Mula, karibu sana kwenye Sports Updates. Hii ni SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu Mbet, na wanakwambia ni nyumba ya mabingwa. Hakikisha tu unabashiri ili kuweza kuwa bingwa, lakini usahau hutumii hata MB hiyo ili kuweza kuweka mkeka wako. Moja kwa moja twende tukaifahamu sheria hii sasa ya ARSENE WENGER. Picha ambayo inakupitia hapo sasa hivi, hii ndiyo Mr. ARSENE WENGER ameipendekeza, na kwenye kanuni ya kuotea offside na matumizi ya VAR, yani inaonekana kama VAR inakosea, video assistant referee. Moja kwa moja sasa angalia huo mfano wa picha ambao inapita hapo sasa hivi, ni kwamba Harry Kane hapo anaonekana ameotea, lakini kwa mapendekezo ya Wenger Harry Kane hayupo offside kabisa. Je, ni kwa nini? Acha nikufafanulie hii. Pendekezo lake anahitaji mchezaji kuwa ameotea lazima awe amemzidi beki wa mwisho kabisa, yani completely, yani awe amempita beki, yani ile line ya offside isiwe sawa sawa, wala kiungo cha mchezaji wa timu pinzani kisiwepo sawa na line ya offside, ndio hapo ataonekana amezidi offside. Na inaendelea kusema hivi, viungo vyote vinavyoruhusiwa kufunga goli kihalali lazima viwe nyuma ya huyo beki, lakini kama hata mguu upo sawa na beki wa mwisho, lakini sehemu nyingine ya mwili ipo nyuma ya beki, sio offside. Hiyo ni kanuni ya ARSENE WENGER. Kwa hiyo ile ambayo huwa tunachoelewa kwenye mstari wa VAR ni kwamba mtu amezidi, hata kwamba ni offside, kwa pendekezo jipya litakuwa ni onside, goli halali likifungwa. Ni kama vile kanuni ya goal line technology, mpira lazima uingie wote, lakini hata robo tu sio goli. Yani hata robo tu ikionekana kwenye mstari wa goal line technology inasemekana sio goli. Kwa hiyo mpira lazima uingie wote. Umenielewa uzuri mwanamichezo? Ni kwamba laini ya beki ambaye atakuwa ni beki yuko na mchezaji wa timu pinzani ambaye anakwenda kufunga bao, akiwa hata sawasawa na kiungo cha mchezaji huyo, basi yuko onside na sio offside. Hiyo ni kanuni ya ARSENE WENGER. Lakini kama laini ya beki wa mwisho itapita na mchezaji atakuwa mbele ya ile line ya beki wa mwisho, basi hiyo ndiyo offside kwa mujibu wa pendekezo la ARSENE WENGER. Na taarifa njema ni kwamba Federation tayari wameanza kuidiscuss sheria hii, na huenda labda ikaanza kutumika katika michuano ya Euro mwaka huu 2020. Itakuwa ni taarifa njema kwa ARSENE WENGER. Umenielewa uzuri mwanamichezo? Je, unadhani itumike ama isitumike? Drop your comment hapo chini, naweza kupita nayo hapo baadaye. Nimekusanywa kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu Mbet, ambao sasa hivi unaweza ukabashiri bila malipo yoyote ya megabyte. Hakikisha tu unapakua app ya Mbet ili kuweza kuwa bingwa kwa kubashiri, kwa sababu wao ni nyumba ya mabingwa.